J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Maki, Bode Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Leo kwenye michezo niko na gazeti la Mwana Sports, kata kiu ya michezo limeweza kuandika habari kem kem, lakini habari kubwa sana ni tetesi za usajili kwa gazeti la Mwana Sports. Wameweza kuandika Simba mpya Mgamboni Matampi, Simba mpya Mgamboni na Matampi. Ndivyo ambavyo gazeti la Mwana Sports limeweza kuandika hivyo. Matampi amecheza mechi 24 kwa kipa mwenye clean sheet 15 msimu huu, akimpiku Diarra ambaye mwenye clean sheet 14. Lakini pia Juni 7 ataacha timu yake ya taifa itakapocheza dhidi ya Ivory Coast na kuweza kuwa kwenye kundi F kufuzu michuano ya AFCON 2016 atakwenda kutoa Simba Sports Club. Lakini pia kuna habari ambayo Yanga Azam zinaongoza kuumia viwanja vibovu. Yanga Azam zinaongoza kuumia viwanja vibovu. Fainali Jumapili, Yanga dhidi ya Azam saa 2:15 usiku, Amani Zanzibar. Hii ndio fainali ya kombe ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Man United njia panda, lakini gazeti la Mwana Sports imeandika Feitoto langu lina faida. Feitoto langu lina faida, ukurasa wa pili. Lakini maajabu ya mchezo wa Majogoo ndio gazeti la Mwana Sports leo limeweza kuandika hivyo. Lakini pia tuna gazeti la Mwanahabari michezo limeweza kuandika Taifa Stars kujipima ubavu na Indonesia kwao. Kwa hiyo imesafiri Taifa Stars kuwafuata Indonesia. Lakini Greenwood wa Man United ataka kurejea Spain. Greenwood wa Man United ataka kurejea Spain. Lakini pia Barcelona kumrejesha Felix Nou Camp. Barcelona kumrejesha Felix Nou Camp, ndio gazeti la Mwanahabari michezo limeweza kuandika hivyo. Lakini pia gazeti Uhuru kweli daima limeweza kuandika ripoti ya usajili Simba mapema tu. Tayari Juma Ramadhani Mgunda ameweza kupeleka ripoti ya usajili ndani ya Simba Sports Club. Nafasi iliyoshika Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024 ni nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini pia Ronaldo aweka rekodi nyingine, ni ipi? Pata nakala ya gazeti lako la Uhuru kweli na daima ukurasa wa 22 utakwenda kuweza kusoma kiundani zaidi. Lakini Bellingham mchezaji bora ligi kuu ya Hispania. Bellingham mchezaji bora ligi kuu ya Hispania. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika hivyo hii leo. Lakini pia kuna gazeti hapa la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo Alhamisi Mei 30, 2024, mwisho wa mwezi kabisa, limeweza kuandika Bellingham mchezaji bora wa La Liga, habari ukurasa wa 23. Lakini pia Dr. Samia kuwaletea neema wasanii. Neema gani hiyo? Pata nakala ya gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo kusoma kiundani zaidi. Lakini pia Taifa Stars yaenda Indonesia, lakini KMKM Sports Club yakoleza mbio za ubingwa, yakoleza mbio za ubingwa. Lakini pia tuna gazeti Majira ambalo limeandika Taifa Stars ya kwea pipa kuifuata Indonesia kujitupa uwanjani Juni 2, ni mechi ya kirafiki. Ameweza kuandika hivyo gazeti Majira ukurasa wa michezo. Tuzo za TFF kutolewa kwenye ngao ya jamii. Tuzo za TFF kuweza kutolewa kwenye ngao ya jamii. Lakini pia tuna gazeti la Taifa Tanzania michezo ambalo nao limeweza kuandika tuzo za ligi kufanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lakini pia nao na habari ambayo imeandika Taifa Stars kucheza mechi ya kirafiki na Indonesia kama kawaida. Lakini pia Che Malone Fondoh exclusive azungumza uongozi pia ni chanzo cha matokeo mabovu, ukurasa wa 14 kwenye gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo. Azam FC wakili haikuwa kazi rahisi. Azam wakili haikuwa kazi rahisi. Lakini pia kuna habari hapa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele bado Aitamani Yanga. Fiston Mayele bado aitamani Yanga. Dondoo za michezo, hilo gazeti la Tanzania Taifa Tanzania michezo imeweza kuandika Fiston Mayele bado aitamani Yanga. Lakini pia Palmer autaka ufalme Drogba Chelsea. Wasanii 10 Bongo wenye wafuasi wengi Instagram, Diamond Platnumz ndiye ambaye anaongoza. Lakini pia tuna gazeti hapa, gazeti la Nipashe limeweza kuandika Yanga yavunja rekodi zake msimu uliopita, mtani wao ashindwa hata kuzifikia rekodi zake alizomaliza ligi nafasi ya tatu. Hii ni kuhusiana na Simba pamoja na Young Africans. Yanga imevunja rekodi yake ambayo imeweka katika msimu uliomalizika, msimu uliopita, msimu wa mwaka jana. Lakini pia habari wameandika nyota Simba watoa yao ya moyoni. Nyota Simba watoa yao ya moyoni. Mabingwa hao msimu huu Young Africans wameongeza idadi ya mabao 10 zaidi ya msimu uliopita, kwani wamepachika mabao 71 wakivunja rekodi ya msimu uliopita walipomaliza na mabao 61, huku pia ikiruhusu idadi ndogo ya mabao ambayo ni mabao 14 tu, wakati msimu uliopita iliruhusu mabao 18. Hivyo imeweza kuvunja rekodi yake yenyewe. Hii ndio Young Africans. Lakini pia tuna gazeti la Uelekeo Sports limeweza kuandika Bumbuli Faisal alifanikiwa zaidi Yanga. Bumbuli Faisal aliweza kufanikiwa zaidi Yanga. Lakini kombe la shirikisho lina hadhi kubwa. Kombe la shirikisho lina hadhi kubwa. Ahmed Ally naye pia ameweza kufunguka hilo. Simba ya waasa mashabiki wake wasiyapuuze. Simba ya waasa mashabiki wake wasiyapuuze kuhusiana na kombe la shirikisho. Lakini pia kuna habari hapa ambayo imeandika Taifa Stars kujipima kwa Indonesia. Ndio gazeti la Uelekeo Sports leo limeweza kuandika hivyo. Tunamaliza hivyo kwenye meza ya magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Bora Computer, niweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji na wasambazaji wa tiles aina zote, tiles za sakafuni, tiles za ukutani, lakini pia wanauza vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako kama vile rangi za nyumba, lakini mbali inakuwa na rangi za nyumba, wana bidhaa mbalimbali kama gypsum board, wall put zinapatikana pale pale Mo Tiles Agent. Hawa jamaa wanapatikana maeneo ya Vikindu, Vikindu Center mkabala na kwa Boss Boss. Ukiwa unatoka Dar es Salaam kama unaelekea barabara ya kusini, kama unaenda Lindi, Mtwara, ukifika Vikindu tu mkabala na kwa Boss Boss ulizia Mo Tiles Agent, utakwenda kuweza kuonesha ofisi yao ni kubwa zaidi ambayo imepambwa na rangi nyekundu, nyeupe na nyeusi. Lakini pia na ofisi nyingine ambayo inapatikana Kigamboni Chekechea, njia ya kuelekea Kijichi. Ukifika pale pia utakwenda kuweza kupata ofisi yao na huduma mbalimbali za tiles pamoja na vifaa mbalimbali vya ujenzi wa nyumba yako. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @MoTilesAgent, itakuwa ni vyema zaidi.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.